Yuko tayari? Yes, I want to teach you slowly. Nataka nikufundishe taratibu sana, lakini uelewe kitu. Okay? Now, leo nataka nikuelekeze kwa habari ya divine healing au uponyaji wa kiungu. Divine healing au uponyaji wa kiungu. I want to talk about uponyaji wa kiungu. Uponyaji wa kiungu. Uponyaji wa kiungu, kwa sababu si kila uponyaji unaweza kuwa ni uponyaji wa kiungu. Si kila uponyaji unaweza kuwa ni uponyaji wa kiungu. Na si kila blessing inaweza kuwa ni blessing of God. Na sio kila miracles, sio kila muujiza unaweza kuwa ni muujiza wa Mungu. Can I repeat? Nirudie. Na kufundisha kwa habari ya divine healing. Divine healing and uponyaji wa kiungu, I mean. Sasa nasema hivi, nikasema hivi, ninakufundisha somo hili la uponyaji wa kiungu kwa sababu si kila uponyaji unaweza kuwa ni wa kiungu au ni wa Mungu. Are you listening to me? Si kila uponyaji unaweza kuwa ni wa kimungu au unaweza kuwa ni wa Mungu, na si kila baraka zinaweza kuwa ni kutoka kwa Mungu, na si kila muujiza unaweza kuwa ni muujiza kutoka kwa Mungu. Inasikika vizuri eh? Divine healing, uponyaji wa kiungu. Unaposema uponyaji wa kiungu, maana yake kuna aina tofauti za uponyaji. Kuna uponyaji wa kiungu, unaponywa na Mungu, lakini pia kuna uponyaji mwingine si uponyaji kutoka kwa Mungu. Ndiyo maana wewe unayeamini umekuja kanisani kuponywa. You believe in God kwamba ukija kanisani utapona. Asiyeamini ameenda Sumbawanga leo na atarudi Dar es Salaam ni mzima. Je, ameponywa na nani? So si kila uponyaji unaweza kuwa ni uponyaji kutoka kwa Mungu, na si kila muujiza unaweza kuwa ni muujiza kutoka kwa Mungu. There is a miracles. Kuna miujiza mingine haitoki kwa Mungu, lakini inaweza ikafanyika kwenye eneo ambalo Mungu anatajwa. Am I speaking to somebody? Naongea na watu hapa. Kuna miujiza mingine si ya Mungu, ijapokuwa ina uwezo wa kutokea mahali ambapo Mungu anatajwa. Ndio maana Biblia inasemaje? Si kila asemaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa mbinguni. Means kuna watu wengine watasema Bwana Bwana, lakini katika ufalme wa mbinguni hawajulikani. Na hao watu pamoja kuwa hawajulikani, wana uwezo mkubwa wa kuperform miujiza. They have ability to perform miracles. Wana uwezo wa kufanya miujiza ijapokuwa mbingu haiwatambui. Anasema siku ya mwisho nitawaambia, ondokeni kwangu mtendao maovu, siwajui. Anasema watasema hivi, Bwana, tulitoa unabii kwa jina lako, tuliponya magonjwa kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako. Atawaambia, ondokeni kwangu mtendao maovu, siwatambui. Sasa hawa watu walikuwa na prophesy, hawa watu walikuwa wanafanya miracles, hawa watu walikuwa wanafanya signs and wonders. Halafu siku ya mwisho Yesu anasema siwatambui. Hii nguvu ya kufanya miujiza walikuwa wanapata wapi? Ile nguvu ya kutabiri walikuwa wanapata wapi? Kama Yesu ambaye ndio source of prophecy, Yesu ndio mponyaji, anasema siwajui. Na hao ambao hawajulikani na Yesu walikuwa wanaponya in the name of Jesus. They were prophesying in the name of Jesus.
In the name of Jesus Christ. Waliprophesy in the name of Jesus Christ. Walifanya kila kitu katika jina la Yesu. Alafu siku ya mwisho Yesu anasema, ondokeni kwangu siwajui. Hii nguvu ya kuperform miracles walikuwa wanaitoa wapi kama Yesu hawajui? Walipata wapi nguvu ya miujiza? Walipata wapi nguvu ya kutabiri? Walipata wapi nguvu ya kuponya? Walipata wapi nguvu ya kutoa mapepo? Walipata wapi nguvu ya kufungua waliofungwa? Ukishafika hapo utajifunza kwamba si kila muujiza unaweza kuwa ni muujiza kutoka kwa Mungu. Na si kila prophecy inaweza kuwa ni prophecy from God. Si kila deliverance ni deliverance kutoka kwa Mungu. Biblia inasema kitabu cha Ufunuo anasema hivi, na wakamwabudu huyo mnyama, na huyo mnyama akawapa uwezo mkubwa hata kushusha moto kutoka mbinguni. Can you imagine? Walikuwa na uwezo wa kushusha moto kutoka mbinguni, lakini sio mbinguni kwa Mungu. Kumbuka Mungu anakaa, kuna mbingu zaidi ya saba. Kuna mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, mbingu ya tano, mbingu ya sita, mbingu ya saba, kulingana na maandiko. Hata ukisoma kitabu kile Paulo anasema ya kwamba namjua mtu mmoja katika mwili, katika mwili, namjua mtu mmoja katika roho. Anasema aliyemnyakua mpaka mbingu ya saba, mpaka mbingu ya saba, mpaka mbingu ya saba. Kwa hiyo kuna mbingu saba. So katika hizo mbingu saba Mungu anakaa mbingu gani? Tunafahamu Mungu yuko juu. Kama Mungu yuko juu, basi anakaa mbingu ya juu kuliko zote. Na kama mbingu ya saba ndio ya juu kuliko zote, basi Mungu tunatarajia atakuwa mbingu ya ngapi? Ya saba. Sasa kama Mungu yuko mbingu ya saba, mbingu ya tatu anakaa nani? Mbingu ya pili anakaa nani? Mbingu ya kwanza anakaa nani? Si unanielewa? Hizi mbingu nyingine anakaa nani? Ndio maana Biblia inamuita kuna Mungu mmoja mwanamke anaitwa Malkia wa Mbingu. Na sisi tunajua kwamba mbinguni yupo Mungu, lakini Biblia inamclaim kwamba ni Malkia wa Mbingu. So huyu Malkia wa Mbingu anakaa mbingu gani? Na wakati tunafahamu mbinguni yupo nani? Mungu. So huyu Malkia wa Mbingu anakaa wapi? Je, anakaa na Mungu? No. Je, anakaa na malaika? No. Anakaa wapi? Kwenye hizi mbingu saba kuna mbingu mojawapo ni mbingu ya utawala wa giza. Ndio maana Bible inasema Daniel alipofunga siku 21, Mungu alisikia maombi ya Daniel kutoka siku ya kwanza. Lakini mfalme wa ukuu wa anga la Uajemi akayapinga maombi ya Daniel kwa muda wa siku 21. So tunaona mbingu iliyokuwa ipo kwenye anga la Uajemi ya kwanza ni malkia wa mbingu alikuwa anatawala pale. Am I speaking to you? So si kila miracle unazoziona ni miracle zinazotoka kwa Mungu. Si kila miujiza unayoiona ni miujiza inayotoka kwa Mungu. Sipingani kabisa na miujiza, yani sipingani, kwa sababu Mungu anafanya kazi, Mungu anafanya vitu vinavyopita fahamu zetu. Sawa sawa, Mungu anafanya vitu vinavyopita fahamu zetu, lakini si kila muujiza. Pamoja kuwa tunafahamu Mungu anafanya vitu ambavyo viko zaidi ya ufahamu wetu, isitufanye tukalemaa tukadhani kila muujiza unaweza kuwa ni muujiza unaotoka kwa Mungu. No. Si kila baraka inaweza kuwa ni baraka inayotoka kwa Mungu. No. Ndio maana kuna watu wengine wanafanikiwa kwenye maisha, lakini kwa kadri wanavyozidi kufanikiwa kuna tatizo fulani linawaua taratibu. Unakuta kuna mtu anapata mali, akipata mali anapata kansa. Kuna mtu anapata kazi, akipata kazi anapata sukari. Sijui kama naongea na watu. Kuna mtu anapata promotion, akipata promotion anapata vidonda vya tumbo. Nini maana yake? Biblia inasema hivi, baraka za Mungu hazina majuto wala mwito wake. So Mungu anapokubless na chochote, iwe na usafiri, iwe na nyumba, iwe na promotion, iwe na safari, hakuna namna yoyote unayotakiwa ujute, iwe kiafya, iwe kifamilia, iwe Majuto wala mwito wake. Chochote anachokupa Mungu kinaambatana na furaha na amani na utulivu. Am I speaking to somebody? Naongea na mtu. Mungu hawezi kukupatia kitu ambacho namba moja kina uwezo wa kukutenganisha kimahusiano kati ya wewe na yeye. Never. Ukiona kuna kitu chochote kimekuja kwenye maisha yako na kinatenganisha mahusiano yako na Mungu, hakijatoka kwa Mungu. Sijui kama unanielewa. Kumbuka, anayetenganisha mahusiano ya Mungu na wanadamu ni shetani. Mungu alitengeneza bustani ya Eden, akamwambia Adam, kaa ndani ya bustani ya Eden. Mungu akamwona Adamu ni mpweke, akamletea msaidizi wake. Hakumletea msaidizi ili amfanye Adamu ajisikie yuko uchi. Hapana, aliletwa msaidizi ili Adamu apate faraja. Anapoanguka akimtazama Eva, anainuka tena. Kuna matumaini walikuwa wanayapata wanapotazamana kati ya Adamu na Eva. Adui shetani alipokuja, jambo la kwanza ni kuharibu mahusiano yaliyokuwepo kati ya Adamu na Eva, halafu Adamu na Eva na Mungu wao. Si unanielewa? Ndio maana shetani alichokifanya akawasababisha hawa watu kula tunda ambalo wameambiwa wasile. Kilichotokea baada ya kula tunda, wao wenyewe Adamu na Eva wakaanza kuogopana, wakaanza kukimbiana. Kwa nini? Kwa sababu wamekula tunda ambalo sio Mungu aliyewapatia, wamekula tunda ambalo shetani amewapatia.